Wamenipa sharti la mwisho, ambalo hilo sharti la mwisho ni mtoe mjukuu wangu.
Mm. Mm.
Mjukuu wangu ndo amezwe na nani? Na lile joka. Ina maana akae tumboni mwa joka yeye na babake, ili siku akija kutapishwa wanatapikwa wote.
Mm.
Ila sasa mama yake nani Latifa hataki,
Mm. Hataki. Mm.
anakuwa mkali, na anachokuwa mkali mimi sikioni, kwa sababu ni sio manufaa yangu mimi peke yangu, hata huyo hata yeye atapata manufaa.
Mm. Mm.
Sasa anachokuwa mkali ni kitu gani? Yeye awe tayari mtoto amezwe basi, shida iko wapi? Na ni mjukuu wangu, ni damu yangu mimi.
Mteja wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, leo tupo nyumbani kwa mama yetu, Mama Hasani. Mama leo tumemkuta nje bana, tushazoea kumkuta kwenye ile nyumba yake. Ah, basi tutafanyeje? Mama Hasani, shikamoo.
Maraba.
Mama yetu tunaona umekaa kinyonge sana bana, unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri, siko kinyonge, niko kawaida tu.
Si tushazoea kukuta ukiwa na furaha, shangwe kama rote. Vipi leo?
Leo tena nina majanga, ila sio makubwa sana.
Mm. Mm. Ah, wewe najua hujawahi kuisha majanga bana. Vipi unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri, lakini ndo hivyo.
Mm.
Nimeitwa jana usiku na wakubwa wangu, wamesema kwamba wanataka wamtapishe mwanangu, lakini katika kumtapisha mwanangu natakiwa ili nikabidhiwe pesa, natakiwa nimtoe mtu mwingine kafara ya kumezwa na lile joka.
Mm. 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 Mama Hasani, kabla ya kuendelea mimi nikukatishe kidogo. Mara ya mwisho sisi tunatoka hapa nyumbani, kuna vitu ulikuwa unavifanya mle ndani, na by the way kwa ambao walikuwa hawajui walitamani kujua na wakajua kuwa kijana anarudi, na wewe ukatuhakikishia kuwa kijana anarudi. Vipi tena hicho kikao kilikuwa kikao cha nini tena, na kwa nini uitwe tena wakati wao wameshakupromise kuwa kesho mambo yatakuwa salama, na wewe ukatuambia bana, kesho njooni? Sisi hatukuja, tukasema tuje leo.
Wale ndio wakubwa wangu na inabidi niwasikilize wanavoniambia jambo, inabidi mimi niwasikilize kwa sababu hili jambo linaendea mwishoni.
Mm. Mhm. Mm.
Sijui umeelewa.
Mm. Ndio.
Ina maana akishatapishwa Hasani, mimi nakuwa tajiri na ninaendelea na maisha yangu.
Mm.
Kwa hiyo inabidi niwasikilize wanachoniambia.
Mm.
Sasa wewe unavyosema kwamba juzi sijui imesemaje, hapana, wale ni wakubwa wangu.
Mm.
Inabidi niwasikilize wanachotaka kuniambia, na ni wanachoniambia inabidi nifuate amri zao.
Mm. Mm. Kwa sasa ilikuwa kuwaje? Sasa unaweza ukatuelezea tu kwa kifupi jinsi ilivyokuwa ili na mtazamaji pia na yeye aweze kuelewa nini kinachoendelea.
Sasa hivi wameniambia, wamenipa sharti la mwisho, ambalo hilo sharti la mwisho ni mtoe mjukuu wangu.
Mm. Mm.
Mjukuu wangu ndo amezwa na nani? Na lile joka. Ina maana akae tumboni mwa joka yeye na babake, ili siku akija kutapishwa wanatapikwa wote.
Mm.
Ila sasa mama yake nani Latifa hataki,
Mm. Hataki. Mm.
anakuwa mkali, na anachokuwa mkali mimi sikioni, kwa sababu ni sio manufaa yangu mimi peke yangu, hata huyo hata yeye atapata manufaa.
Mm. Mm.
Sasa anachokuwa mkali ni kitu gani? Yeye awe tayari mtoto amezwe basi, shida iko wapi? Na ni mjukuu wangu, ni damu yangu mimi.
Mm. Ah, umeshaongea naye huyo Latifa?
Nimeongea naye lakini anakuwa mkali.
Mm.
Anasema wao hataki mwanae amezwe. Sasa anachokataa yeye ni kitu gani?
Mm.
Yule ni mjukuu wangu, sawa ni mwanae, najua. Mbona mimi nilivyomtoa mwanangu?
Mm.
Hasani ana siku ngapi huko tumboni mwa hilo joka?
Eh,
Ya hainiumi. Sasa yeye kinachomfanya yeye asikubali ni kitu gani?
inakuuma.
Aache mtoto amezwa, lakini mwisho wa siku tutapata utajiri.
Mm.
Na hajaambiwa kwamba anavomezwa kwamba ndo anakufa. Mbona mwanangu bado yuko hai?
Lakini Mama Hasani, mimi nina mashaka sana hapa kwa hii habari. Imekuwa ni habari ndefu sana, kila siku hii habari, kila siku hii habari. Kwa kweli, kwa mtazamo wangu mimi, hauoni kama Hasani atakuwa ndo ameenda moja kwa moja?
Usiingilie maisha yangu. Hasani hajaenda. Wewe ndio umemchukua moja kwa moja.
Hapana.
Sasa kwa nini unashuhudia kitu ambacho huna uhakika nacho? Hasani yupo na ataendelea kuwepo kwenye hilo tumbo, lakini atatapikwa.
Na mjukuu naye aondoke aende kwenye hilo tumbo la joka. Kwani shida iko wapi? Yaani nimehangaika huko kote. Latifa aanze kusema ujinga wake eti kwamba hataki. Hataki kama nani? Basi kama hataki mwanaye amezwe, basi mume amemkosa na haimuumi, ataenda kutafuta mwanaume mwingine yeyote.
Kabla hatujafika mbali, nina swali kidogo. Ikitokea Latifa akakataa mtoto wake asimezwe, vipi kule hali ya Hasani sasa?
Mimi ndo bibi. Mimi ndo bibi na Latifa ni mja tu. Kwa hiyo akubali asikubali, kama anamtaka mume wake akubali mwanaye amezwe.
Na kama hamtaki?
Kama hamtaki basi amwache. Mi ndio mwenye uchungu, mi ndio niliyemzaa Hasani, amwache afe.
Na kama Latifa akikataa, Hasani atarudi au Hasani hatoweza kurudi?
Mwanangu atarudi sasa, itabidi nipewe masharti mengine, lakini mimi nataka ili sharti la mjukuu wangu amezwe. Ndo nitapata hela nyingi.
Lakini mama Hasani, mimi narudi pale pale. Hii habari imekuwa ndefu sana. Auoni pia wanaweza kuwa wanamtaka mjukuu wako pia na yeye aende. Utashangaa mjukuu anaenda tena, watakwambia tunamtaka mtoto wa mjomba wako, tunamtaka mtoto wa baba yako. Auoni pia utawakusanya sana, mwisho wa siku utajikuta umechukua kijiji kizima.
Wale wameniambia ndo hili ndo sharti la mwisho, na wale huwa hawaongei uongo.
Lakini mama Hasani, sharti la Hasani si ndio sema kwamba wanamtaka Hasani ili mimi nipate pesa. Mwisho wa siku mbona tena wanakuongezea masharti kila siku?
Wao wale ni wakubwa wangu, ndo narudi pale pale, nimeshakwambia kwamba wale wa Freemason ni wakubwa wangu. Kwa hiyo inabidi niendane nao wanavyotaka.
Basi na mimi narudi pale pale. Ikitokea mjukuu wako ameenda na ukapewa masharti mengine, upo tayari kuyatekeleza? Kwa mfano, tunamtaka tena mtoto wa mjomba wako, tunamtaka tena mtoto wa babu yako, upo tayari kuyatekeleza?
Hawawezi wakasema kwamba wanataka mtoto wa mjomba wangu, manake wao wanachofuata ni damu yangu.
Damu. Kwa hiyo basi ikitokea wanamtaka mama wa mtoto, utatekeleza hayo? Yaani mimi lengo langu, swali langu ni kwamba ikitokea wakamtaka tena mtu mwingine ili masharti yatimie, upo tayari kuyatimiza au basi utaachana nao sasa moja kwa moja?
Hawawezi wakataka damu nyingine, damu tofauti na mimi haiwezekani. Mjukuu wangu ni damu yangu ambayo imetoka kwa Hasani. Hasani ni damu yangu mimi. Kwa na pale mimi sina tena mjukuu, sina tena mtoto. Watataka nani tena? Na kati wanataka damu yangu mimi.
Kwa hiyo Mama Hasani, umepewa siku ngapi sasa kukamilisha hiyo ahadi ambayo umepewa na wale wazee wako, yaani ahadi ya kumpeleka mjukuu wako, umepewa siku ngapi?
Nina leo na kesho tu.
Maandalizi yapo vipi sasa? Maana umesema saa Latifa amegoma, mama wa mtoto. Maandalizi yapo vipi? Kwa sababu najua wewe una njia nyingi sana za kupambana.
Yaani wala hata yani hata haina shida. Hilo ni jambo dogo sana. Mjukuu anamezwa bila wasiwasi wa aina yoyote. Huyo mamake kama hataki, lakini mimi ndo nimeshasema ni mjukuu wangu. Yeye kama anaona ana uchungu sana na mwanae, pia hata mimi na uchungu sana na mtoto wangu.
Kwa hiyo tukio linaenda kutimia lini na muda gani? Labda na sisi tunaweza tukawepo pia eneo la tukio.
Hamwezi mkawepo, manake linatimia usiku.
Ah, usiku.
Usiku saa 9.
Unaenda kwa njia zako zile zile.
Zile zile za panya.
Auoni huyu dada utakuwa unamuingiza katika majanga zaidi, kwa sababu saizi yupo yeye anashinda ni kulia tu kutwa nzima. Auoni pia utakuwa unazidi kumuumiza zaidi.
Ndo wakubaliane. Ukiingia kwenye familia ukakuta wenzio wamejeuzia kichwa juu, na wewe jeuzia hivyo hivyo. Kama wamejeuzia chini, na wewe jeuzia hivyo hivyo. Kwa aliyokutana naye katika familia yangu ndo ayavumilie. Kama hataki aondoke. Aliyoyakuta ndo akae nayo na ayavumilie. Ndoa zinahitaji uvumilivu, ndo kama uvumilivu kama huu.
Mama Hasani, najua lengo lenu ni kutafuta utajiri. Je, huo utajiri mtagawana na huyu dada au mama tu kumtesa tu alafu mwisho wa siku namwacha kama alivyo?
Hivi mimi nimekuwa tajiri, Hasani si lazima awe tajiri?
Yeah.
Na akiwa tajiri mke wake si lazima awe tajiri na yeye? Basi hiyo ni kamba.
Lakini sisi hofu yetu ni kwamba yule kijana atarudi salama, yani kiakili, kimuonekano atakuwa yuko vizuri zaidi kama binadamu wengine wa kawaida.
Hasani anarudi vizuri, Na ataendelea na shughuli zake kama kawaida, na nina mpango akisharudi, akishatapikwa nitamfungulia biashara yeye na mke wake. Na mjukuu wangu alikuwa anasoma Kayumba hapo, nitambadilisha shule, nitampeleka shule za pesa za international. Kwa hiyo wakubali tu kipindi hichi kifupi tukubaliane na hili swala la haya masharti ya hawa.
Kumbe mama Hasan umejipanga hivyo, kumbe una mipango mirefu. Hii mipango sasa ungemshirikisha Latifa ili asiwe na kigugumizi, mkafanya mambo kiurahisi akaenda.
Na sio hiyo tu, hata nyumba nitawanunulia tu nyumba nzuri na watatembelea magari yao mazuri tu. Sema tu huyu Latifa huyu ndo analeta kilanga chake.
Mama Hasani, mimi sina jambo lolote bana. Mimi niisha kunyoshea mikono. Naweza nikasema mimi nakuaga tu bye bye, lakini kabla sijaondoka waage bana watazamaji bana kwa neno moja tu.
Mi nawaambia tu, mchumia juani hulia kivulini. Na katika maisha kunahitaji uvumilivu. Na inabidi, na katika maisha misukosuko unaipata mingi tu, na usimwone kila anayetoboa ukajua ametoboa kiulaini au ametoboa kimungu. Lazima kuna njia za panya unapita.
E bana, ndivyo tunavyomaliza. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali subscribe. Kuna matukio mengi sana. Sisi kazi yetu ni kujuza nini kinachoendelea mtaani. Asante.